Wa West TV.
Za mchezo wa kirafiki wa kimataifa katika tamasha la kilele cha Simba Day 2024 zilimalizika kwa kikosi cha Simba kupata ushindi wa goli 2-0. Hapa na kwenda kukupa tathmini ya kikosi kwa ujumla, namna kilivyocheza na tutegemee nini kuelekea msimu mpya wa 24-25 chini ya kocha Fadlu Davids, raia wa nchi ya South Africa, yani Afrika Kusini, ambaye katika maisha yake ya soka naye alikuwa ni mchezaji akicheza katika eneo la ushambuliaji. Na kwa namna ambavyo Simba wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya APR na kupata ushindi wa goli 2-0, goli zikifungwa na Debora Fernandez Mavambo pamoja na Edwin Balua. Tunaona katika eneo la goalkeeping hawana shida, eneo la mabeki hawana shida, eneo la kiungo hawana shida. Shida inakuja kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kwenda kwa washambuliaji, kama ambavyo kocha alishawahi kuwa mshambuliaji enzi za maisha yake. Kwa hiyo Simba wako full, wako vizuri, wako full package katika kila idara, isipokuwa kunakosekana maelewano, mawasiliano katika eneo la kiungo mshambuliaji na mshambuliaji. Kama utakuwa na mimi katika mchezo wa Simba dhidi ya APR, Steven Mukwala alionekana kuzunguka zunguka sana, alionekana kukosa usaidizi, alionekana kukosa kutengenezewa nafasi kwa ajili ya kuzibadilisha nafasi hizo na kuwa gol. Lakini kongole kwa vijana raia wa Tanzania kina Kevin Kijili ikiwa ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba, walifanya vizuri na aliperform vizuri sana. Awesu Awesu naye aliperform vizuri sana katika dimba la katikati, bila kumsahau Edwin Balua aliyepiga bonge la free kick na kuipatia Simba goli la pili na goli la ushindi katika mchezo ambao Simba alishinda goli 2-0.